Ya, nafikiri vizuri nijitambulishe. Mimi naitwa Mchungaji Emmanuel Mnzava.
Ndio.
Sababu ya pili ni huku kanisani kwamba ulimwengu umebadilika sana.
Ndio. Ndio.
Sasa shida moja tulio nayo ni kwamba kuna watumishi wengi, wachungaji ambao hawataki kubadilika.
Ndio. Unaweza ukaingia kwenye jamii fulani, ukafanya mambo fulani ukawakwaza kutokana na ule muonekano wako uliokuwa nao.
Ulimwengu umekuwa na mabadiliko mengi,
Sawa sawa.
na tunavyoendelea mbele pia unazidi kubadilika sana.
Ndio. Kwa hiyo pia unataka kutuambia hata watumishi wanaotolewa kutoka mataifa mengine na kuja hapa, hao watu wanaowakaribisha unatakiwa waangalie hao watu wanaleta watumishi hata hapa hapa, lakini wajaribu kuangalia kwamba wanaleta watumishi wa aina gani.
Tuwe makini pia tunapowakaribisha. Kabisa, na tusiangalie mbali tu, hata hapa hapa ndani ya nchi hii, hata ndani ya nchi hii ndio hata wahubiri.
Ndugu mtazamaji wa Mwanga Lutheran TV, leo tuko hapa Dayosisi ya Mwanga, usharika wa Kanisa Kuu, na dhumuni lilotufanya leo tuwe hapa ni kuzungumza mawili matatu na Mchungaji Emmanuel Mnzava ambaye ni mlezi wa vijana. Tusiongee mengi sana, labda tungeingia ndani moja kwa moja katika ofisi zake kuzungumza mawili matatu. Shalom mchungaji.
Shalom, shalom.
Mchungaji, leo tumevutiwa kuja kupiga stori mbili tatu katika dayosisi yetu ya Mwanga, usharika wa Kanisa Kuu, na kikubwa zaidi ambacho kimetuvutia kuja hapa ni kutokana wewe ni kama unasimama kama mlezi wa vijana, na kikubwa zaidi umeweza kukutana na mambo mengi ya vijana na kusemezana nao, lakini jambo ambalo lipo sasa hivi katika mitandao ya kijamii au jamii yetu inayotuzunguka ni kutokana na swala zima la Prophet Malisa ambaye siku chache zilizopita alitangaza ujio wa watumishi wa Mungu kutoka nchini Marekani. Lakini kikubwa labda ambacho kimeweza watu kukichukulia kwa muonekano tofauti ni kutokana na watumishi wale juu ya ujio wao walokuja, wameonekana ni watu ambao wamechora tattoo katika miili yao, wamefuga rasta, wametoboa pua na kuvaa vipini kabisa. Na ukijaribu kuangalia katika jamii yetu ya sasa, kuna mambo mengi ya vijana ambayo yanapigwa vita kutokana na mambo yanayoendelea. Je, kikubwa zaidi tulitaka kujua mchungaji, jambo hili la uchoraji wa miili, kutoboa pua linaruhusiwa kweli kwa utumishi wa Mungu kufanya vile afu useme unawahubiria watu?
Well, labda nijieleze kidogo. Mimi naitwa Mchungaji Emmanuel Mnzava, ni mchungaji wa vijana katika dayosisi ya Mwanga ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Ndio. Ndio.
Na kama ulivyosema, nimekuwa na vijana muda mrefu sasa, na kama ulivyoanza kusema kwamba kwa kuwa na vijana basi nimeona mambo mengi.
Ndio.
Ya, ni kweli nimeona mambo mengi. Lakini tukirudi moja kwa moja katika hili ulilouliza sasa kwamba
Ndio.
au vijana walivyokuja na wakaonekana mavazi yao na the way physical appearance ilivyo, ni kama ni kikwazo fulani hivi, maana ingekuwa sio kikwazo msingestuka au msingeuliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, mimi niseme tu kwamba ulimwengu umekuwa na mabadiliko mengi,
Sawa sawa.
na tunavyoendelea mbele pia unazidi kubadilika sana.
Ndio.
Lakini kitu pia watu wasichokijua sana, wanafahamu watu baadhi, hasa wasomi wa theology wanaelewa, lakini kitu pia watu wasichokijua sana ni kuhusu kitu kuitwa dhambi.
Ndio, ndio.
Jambo kuitwa dhambi ni process.
Ndio.
Ni process. Na sio rahisi sana kugeneralize kwamba kitu hiki ni dhambi dunia nzima au hiki sio dhambi dunia nzima.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini kama nilivyosema, dhambi ni process. Kuita kitu dhambi ni process. Kwa sababu kuna jambo, kuna theology moja inaitwa contextual theology.
Ndio.
Yaani theolojia ya mazingira, kwamba Mungu anazungumza na watu wake kulingana na mazingira fulani.
Ndio. Ndio.
Na sisi tunafundishwa na kufundisha kwamba ni vizuri injili ikahubiriwa ikiwa uchi, alafu iende ivishwe mavazi na mazingira yenyewe, kwa maana ya kwamba usihubiri injili ikiwa imeshavalishwa mavazi, kwa maana ya kwamba wewe ni Mwafrika pengine au wewe ni mzungu kutoka mahali fulani, alafu unahubiri injili ikiwa imevalishwa, ikiwa imevaa vazi la utamaduni wa kwenu, alafu ukaita huo ni Ukristo.
Ndio. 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 Ndio.
Ehe. Kwa hiyo kama ni Masai unamhubiria, unatakiwa umhubirie kama Masai. Na kama ni Mpare hali kadhalika.
Ndio.
Sasa kama nilivyosema, dhambi ni process.
Ndio.
Kwanza ile swala tu la kumkwaza mtu, ile ni dhambi tayari.
Ndio. Sawa.
Paulo alisema kwamba nyama ikimkwaza ndugu yako usile.
Sawa.
Sio kwamba nyama ile ni dhambi, lakini maadamu ni kila ile nyama nitakukwaza wewe, basi inafanyika dhambi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Nguo yako tu hiyo uliovaa, hiyo shati uliovaa hapo, inaweza ikafanyika dhambi.
Ndio.
Kwa nini? Kwa nini unavaa hiyo nguo?
Sawa sawa.
Pengine unavaa kwa sababu unataka kumnyanyasa mtu fulani.
Kweli kabisa.
Kwa sababu dhambi haianzii nje, inaanzia ndani.
Ndani.
Unaweza tu kavaa suti yako fulani na watu wanakuona hivi hivi, lakini tayari katafanyika dhambi kwa sababu ulijua kwamba ukivaa ile suti utamnyanyasa mtu fulani.
Sawa.
Kwa tayari Mungu anakuhesabia kwamba ni dhambi, kwa sababu ibada inaanzia moyoni.
Kweli.
Na tunasema Biblia inasema Mungu ni roho, na hao wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Sawa. Sawa.
Sasa hao waheshimiwa kwanza hawakusoma mazingira, hawakujua wanaenda wapi.
Ndio. Sawa. Ndio.
That's the problem, ambacho ni muhimu sana kwenye maisha.
Ndio. Ndio.
Unaongea na nani?
Ndio.
Uko wapi?
Lakini mchungaji, ukisema kwamba walikuwa hawajui wanaenda wapi wakati aliyewaita tayari ni Mtanzania na anaelewa.
Yeah. Ndio. Ni sahihi. Inawezekana hakuwa alati au wao wenyewe hawakujifunza. Kwa sababu mimi pia kama naenda mahali, hata kama umenikaribisha, ni lazima nisome mazingira.
Ndio.
Sio lazima kila kitu uniambie wewe pia.
Sawa.
Inawezekana yule mheshimiwa pia hakujua kwamba wale jamaa wamefananaje au watakujaje. Kwa sababu siku hizi pia unaweza ukasoma tamaduni za watu hata kupitia mtandao, kwamba natakiwa niende Uganda, si ndio? Uganda ni wapi? Pakoje, tamaduni zao wanakaaje? Au muulize hata mwenyeji wako kwamba uko hapo mahali pakoje.
Ndio.
Hata tukisafiri tu hapa ndani ya nchi ya Tanzania, unasafiri. Juzi juzi hapo nilikuwa Morogoro kwenye semina, lakini tuliuliza hali ya hewa ya Morogoro ikoje, ili hata unapopaki ujue kwamba unapaki vipi, pakoje.
Kwa hiyo mchungaji, mimi kwa upande wako naweza nakubaliana na wewe kwa jinsi unavyozungumza, lakini kwa jamii ya sasa hivi mbona kama inaonekana, maana kuna hichi kitu kinakuja, wanasema kuna wachungaji ambao ni feki. Lakini kwenye ufeki tunaozungumzia hawatazamii mambo ambayo wanayoyafanya kwamba yaenda kukwaza kama wanavyosemea kuwakwaza watu au kusoma mazingira ya sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wala wapokeaji wakoje na natakiwa nipeleke kitu gani. Hawa watu unazungumziaje? Maana mimi siamini kabisa kwamba kama mtu anajua naelekea sehemu fulani na naenda kutoa neno la Mungu na wanaompokea ni watu ambao wenye asili ya Kitanzania. Hawa watu mpaka wanajiita nao ni wachungaji, lakini wanaruhusu mambo kama hao kufanyika na baadaye kutumika kwamba kwa sababu vijana labda ndio wanaohubiriwa injili wako pale, kwa nini waruhusu?
Aya, nani ameruhusu kwanza?
Kusema nani anaruhusu, ina maana wao wamekubali wenyewe kwamba kuwasoma wale watu wanaokuja kuleta hilo neno la Mungu au injili kuileta huku au kuhubiria watu huku, lazima wangetakuwa wajue watu mioyo yao inahitaji kitu gani na muonekano wao pia waangalie wanapotoka huko muonekano wao uko vipi. Lakini inakuja kuonekana baadaye kama kuna biashara zinazofanyika kwa kutumia neno la Mungu. Wewe kama mchungaji unazungumziaje kuhusu hili au unawaambia nini hawa watu wanafanya mambo kama hayo?
Nasema yani unapofanya kitu lazima ili uonekane kwamba umequalify katika kile kitu unachokifanya, lazima ukidhi vigezo.
Ndio. Ndio.
Ni pamoja na hicho ninachokuambia kwamba wanaenda kuhubiri mahali au wanaenda mahali fulani, lazima wasome alama za nyakati, lazima waelewe wanaenda kuhubiria jamii ya namna gani. Wasingevaa vile walivyovaa, wasingechora hizo tattoo, kwa sababu pia wangeonekana watu wa ajabu kule wanakoenda.
Ndio. Ndio.
Maana dunia sio kijiji kimoja, ni kijiji kimoja kwa maana ya globalization, kwa maana mambo hayo ya utandawazi, kwamba unaweza ukaona kila kitu kwenye ulimwengu.
Ndio.
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Lakini sio kijiji kimoja kwa maana ya kwamba tunafanana tamaduni na kila kitu. Hasa kama mimi ninakuja naenda China kuhubiri Injili, lazima ni behave kama wa China, nikae katika style ili niwapate.
Ndio. Ndio.
Paulo alifundisha akasema yeye alijitahidi kufanana na watu kulingana jinsi walivyo kusudi awapate wengi zaidi. Unaona? Anasema kwa watu wenye sheria nilikuwa kama mtu mwenye sheria ili niwapate wale watu.
Ndio.
Kwa watu wasio na sheria hali kadhalika. Kwa wasomi alikaa kama msomi, eh?
Ndio.
Kwa maskini aliweka gia neutral kwa namna hiyo, eh?
Ndio.
Kwa matajiri hivyo, lakini kusudi ni ili ujumbe anaopeleka wafanyeje?
Ndio. Ndio.
Uweze kupokelewa. Sasa inaonekana kwamba wewe hujaenda shule au huna hekima, ndio maana unafanya kitu mahali ambapo, yani unafanya kitu kinyume na mazingira yanavyokutaka ufanyeje?
Ndio. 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 Ndio.
Ufanye kile kitu.
Sasa kwa mchungaji, mpaka hapo kuna kitu nimekiona kidogo umezungumzia kwamba unapoenda mahali uangalie umefananaje wale watu, uweze kufanana na wale watu pale walipo ili kwenda nao na mazingira yao.
Yeah. Fanana na mazingira, yani ukopi na society. Yeah.
Sasa kwanza kimoja ambacho nataka labda kutambua, kweli kwenye maandiko yanaruhusu mtu kujichora tattoo?
Ndio nakwambia hivi, Biblia kama Biblia.
Ndio.
Ndio sasa nasema nakwambia kuna issue ya Biblia hii hapa, lakini inaenda wapi?
Ndio.
Ndio nakwambia hakuna kitu ambacho ni generalize.
Ndio, ndio.
Unielewa eh?
Ndio.
Biblia ina, kwani hapa imeruhusu watu wavae lubega?
Amna.
Lakini Wamasai wanavaa lubega na ni Wakristo.
Ndio.
Huwezi kuwahukumu hapa, kwa sababu hiyo haiendani na Ukristo.
Ndio.
Haujasema usivae lubega.
Sawa.
Ila Masai kama anaenda mfano kwa watu ambao watapata shida sana wakiona mtu amevaa lubega, akaendelea kuvaa lubega, ametenda dhambi.
Sawa kabisa.
Sawa. Of course kuna mambo mengine ambayo yanatia kichefuchefu.
Sawa.
Lakini yanatia kichefuchefu wapi?
Ndio.
That's the matter. Labda nikupe tu mfano mdogo hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Hiyo nilikuwa nakuambia habari ya theolojia ya mazingira.
Ndio.
Hapa hapa Tanzania kuna maeneo ya mjini na maeneo ya vijijini.
Ndio.
Kuna binti ambaye akiwa mjini, hawa mabinti walioko mjini, anatengeneza nywele zake vizuri, ana sawa kama unaofahamu hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu amevaa nguo yake, hajafunga makanga wala nini, na watu wala hawaoni shida yote ile mjini, si ndio eh?
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Na akiamua kujifunga funga kama kijijini, atawakwaza wale watu wa pale mjini.
Mm. Ndio.
Lakini pia akaondoka pale mjini akaenda kijijini, alafu akakali nywele.
Ndio. Ndio.
Au akafunga rasta zile, akashona na nini zile, si unaelewa?
Ndio.
Anawakwaza wale watu wa pale kijijini, wale wasichana, na watamtubisha, watamuongoza sala ya toba.
Ndio.
Au akawa amevaa sketi yake ile tu na ambayo sio fupi, lakini pale kijijini interior pale ndani kabisa pale wanaona ile sio sawa, mwanamke afunge kanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tayari yule msichana aliyetoka mjini akaenda akafanya kile kitu kule, tayari amewakwaza wale watu na amewatenda dhambi.
Ndio.
Hawezi kuambia kuvaa hivi ni kawaida tu.
Ndio.
Tayari sasa hiyo kitu huwezi ukaiona kwamba tayari hiyo inafanyika ni dhambi.
Lakini mchungaji, ndio.
Kwa mfano wenzetu wazungu wanavaa suruali sana wanawake.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna maneno kwamba zile ni nguo za kiume.
Ndio.
Lakini anakuambia anavaa suruali kwa sababu ya mazingira yake ni ya baridi sana.
Ndio.
Kwa hiyo wale wanawake kuvaa sketi sketi kila saa kwenye baridi namna hiyo lazima apige.
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Sasa huwezi ukasema umevaa nguo ya kiume utahukumiwa, umetenda dhambi. Sasa wahubiri wa kawaida ambao hawajui hizo hekima wanasema hizo ni nguo za kiume, amefanya dhambi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa, lakini sio kweli. Yeye kwa mazingira yake na kwa sababu ya hali ya hewa.
Ndio.
Lakini Mwafrika akavaa suruali, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Utaona hata akitembea yule msichana anatembea kwa, lakini yule akivaa anaona ni kitu cha kawaida.
Ndio. Kwa maringo. Lakini bado mchungaji, mimi napenda kusimama nawe bado, kwa sababu kuna umezungumzia sawa kwamba unaweza ukaingia kwenye jamii fulani ukafanya mambo fulani ukawakwaza kutokana na ule muonekano wako uliokuwa nao pale.
Okay. Yeah.
Lakini huo muonekano pia ambao unauona kwamba akikaa katika huo muonekano hata wakwaza. Lakini tutambue kwamba dunia imekuwa ni pana zaidi.
Ndio.
Sasa hivi hata ukiwepo Arusha ukavaa kama Kimasai, usiwakwaze wa Masai, ukahubiri ile injili pale, ukakaa vizuri, bado pale pale Ile sababu mitandao imeshakuwa ni mikubwa sasa hivi, kila mahali watu wanaangalia. Anaweza akaangalia mtu ambaye yuko nje ya Umasaini akasema huyu ndo mtumishi wa Mungu, mbona yuko hivi?
Yeye anakujaji from anakujaji kuanzia wapi yani? Kipimo chake ni nini? Ndio tunatafuta hicho kipimo.
Mchungaji, naamini kabisa katika mitandao ya kijamii watu hawezi kucomment vitu ambavyo vitakuwa labda ambavyo havikwazi jamii au kimuonekano, lakini ukiona mpaka kitu kinazungumziwa, ina maana kile kitu kimekuwa, hata ukaenda Umasaini, hata ukaenda kijiji gani.
Mimi nakubali kimsingi kwamba hivi vitu vinafanyika hivi kulingana na jamii yetu ya Kitanzania.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukizungumza katika perspective ya utamaduni wetu wa Kitanzania ni sahihi kabisa, kwa sababu tunaangalia wapi ndio tuseme.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Hatusemi tunaangalia Biblia ndio tuseme.
Ndio.
Tunaangalia mazingira yetu ya utamaduni wetu wa Kiafrika.
Ndio.
Na wazungu nao watazungumza katika perspective yao ya mazingira yao ya ndio nakwambia hapa kwenye Biblia huu msitu hakuna kitu ambacho kimekuwa generalized.
Ndio. Sawa sawa.
Isipokuwa kuna vitu ambavyo jamii nyingi zina question.
Ndio. Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Lakini pia tunaweza tuka question pia tukatoka nje ya mipaka yetu kidogo tukifanya research kwamba kwa nini mtu anachora tattoo?
Ndio. Ndio. Ndio.
What is tattoo anyway?
Ndio.
Hapo ndio tunaweza tukaenda kujaji kitu. Eh?
Ndio.
Unajua labda tattoo, kuchora tattoo ni 1 2 3.
Ndio.
Kwa nini yule mtu wa kwanza aliamua kuchora tattoo? Hapo ndipo tunaweza tukajaji kwamba pamoja na kwamba hichi kitu kwenye jamii yetu hakipo, lakini pia hata ukicheki katika historical background ya kuchora tattoo unaona ni kitu ambacho is a kind of maybe satanic character. Kwa hiyo unaweza ukasema pamoja na kwamba kwenye jamii yetu hichi kitu hakikai, lakini pia hata katika swala la kiulimwengu bado maana kwa nini anafanya hichi kitu bado haijakaa sawa.
Ndio.
Hapo ndio sasa unaweza ukawa unasema kitu ambacho ni sahihi.
Sasa mchungaji, labda ningependa maana naamini wachungaji wengi au vijana wengi walioko sasa hivi katika jamii zinazotuzunguka sisi wote kwa pamoja, ndio hao kesho wanakuwa pia ni wazazi, ndio wanaokuwa ni walezi, ndio wanaokuwa ni wachungaji.
Yeah.
Na jambo hili tusipoliangalia kiundani zaidi, baadaye tunaweza tukapokea watumishi ambao wakaja kuwa kwamba ni watumishi wa mifano ambao ni tofauti tofauti, kinyume na maadili au kinyume na maandiko. Unashauri nini kwa hawa vijana ambao sasa hivi ambao ndo tunategemea kesho ni walezi, kesho ni wachungaji, lakini wanaonekana wanakuja na mionekano ambayo sio ambayo iliyokuwepo kipindi cha nyuma?
Yeah.
Maana sasa tukiruhusu kila kitu, kuna swala zima ambalo tunaona kama sasa hivi lapingwa ambalo labda ni la ushoga, ambapo lakini yale yako mengi, lakini sasa najaribu kuangalia pia na tuweze kuona pia tutakaporuhusu vitu kama hivi tukasema tu ni mionekano mionekano, mwisho wa siku watakuja kuvaa watumishi.
Yako mengi, yako mengi sana. Yako mengi. Kwanza badilisha sentence, usiseme tukiruhusu. Unajua mwanadamu siku zote ni mnafiki.
Ndio, ndio.
Usiseme tukiruhusu kwa sababu hakuna mtu anayeruhusu watu.
Sawa sawa. Ndio.
Ila mtu anaingia kufanya.
Kufanya mwenyewe.
Mwanzoni wenzetu wa Pentekoste walifikiri sisi kwenye kanisa letu la Lutheran tunaruhusu watu wanywe pombe, tunaruhusu watu wabebe mimba.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Anasema huko tunaruhusu watu wa nani? Lakini sio kweli.
Sawa.
Mchungaji anakemea na nani, lakini mtu anashupaza. Ni kama sasa hivi madhehebu karibia yote tu, dhambi zote ziko kwenye hayo madhehebu.
Sawa.
Mpaka watu wameanza kutubu tu, tusameheni, tulikuwa tunafikiri tofauti.
Sawa sawa.
Haturuhusu kwanza. Lakini kama unachosema umekuja kwenye pointi ya muhimu sana.
Sawa.
Kwanza vijana lazima wawe makini sana na masuala ya unaona nini, alafu unachukua nini, unaamini nini, unafuata kitu gani kwenye maisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu ya dunia kuwa kijiji kimoja, na bahati mbaya sana sisi wa Afrika hatukuwa tumejiandaa kupokea masuala haya ya utandawazi na nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwetu imekuwa ni kitu cha kushangaza sana, na ni kama vile hatuna kiasi.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Kwanza vijana wahakikishe wanaongozwa na neno la Mungu, na vijana wapende kanisa.
Sawa kabisa.
Sasa hivi vijana wapendi kanisa, wanapenda bla bla na mambo hayo ya moving na internet and so, lakini hawataki kujifunza neno la Mungu.
Sawa.
Na anasema Daudi alisema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi, kwenye Zaburi ya 119 Mstari wa 10.
Ndio. Ndio.
Lakini Zaburi ya 119 pia mstari wa 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sababu ya pili ni huku kanisani kwamba ulimwengu umebadilika sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa shida moja tulio nayo ni kwamba kuna watumishi wengi, wachungaji ambao hawataki kubadilika.
Ndio. Ndio, ndio.
Sio kubadilika kwa maana ya kwamba waondoke kwenye neno la Mungu.
Ndio.
Kwa sababu sio mabadiliko yote ni mabaya.
Ndio.
Sasa namna ya kuwahandle vijana kwenye makanisa yetu, mara nyingi unakuta wachungaji hawataki kujua, yani kubadilika, kwa maana ya kwamba kwa mfano watu wa zamani walikuwa wanakunywa maji kwenye vikombe vya plastiki tu, lakini watu wa leo maji yale yale wanataka wanywe kwenye chupa hii za Kilimanjaro za nini, sawa, lakini maji ni yale yale.
Sawa sawa. Ndio. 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 Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kuna watu wanaita ile chupa ya Kilimanjaro kwamba ni dhambi.
Yale yale. Okay.
Umenielewa? Kumbe what is matter ni mtu kunywa maji katika njia nzuri, si ndio?
Maji.
Sasa mabadiliko haya ni kwamba vijana wetu sasa, sisi tuna Walutheri, tuna staili zetu za ibada, lakini sio dhambi.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, vijana wanapenda kuruka, kuimba, kucheza kwa magitaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wapeni nafasi.
Sawa sawa.
Wapewe nafasi nao angalau wafanyeje. Mfano hapa ushirika wa kanisa kuu hapa tuna ibada maalum ya vijana saa 4 kamili.
Ndio.
Ni ibada special ya vijana.
Ndio.
Na kuna vitu fulani tumepunguza kidogo ili vijana waruke, waimbe, wafurahie, kwa sababu ni kizazi kipya.
Ndio. Wapate nafasi.
Kuna kitu kinaitwa generation gap.
Ndio.
Sasa unakuta kuna watumishi wanaendelea kusema hapana hapana, sisi sio. Sasa unakuta anasema mimi bwana, kama kanisa liko board namna hii, mimi siendi kanisani.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa makanisa saa nyingine yanachangia vijana kurudi nyuma.
Yanachangia pia, ndio nakwambia. Ndio. Nimesema sababu hiyo ya huko kwa familia zenyewe zilizovurugika, lakini pia ya makanisa yetu.
Ndio. Ndio.
Sababu sisi tu Walutheri, sio kwamba ukiimba pambio, likaimbwa pambio Ulutheri unaondoka.
Sawa sawa.
Ule ule wimbo ambao mnaimba mkiwa mmetulia, ukawimba kwa kupiga makofi, sio kwamba umeharibu.
Ndio.
Yaani mbona una simu na umeshabadilika tayari una simu. Unaweza ukasema mabadiliko sitaki, mbona una simu tayari?
Ndio, ndio.
Sasa kiongozi mzuri wa sasa ni anatakiwa akumbatie mabadiliko yale ambayo ni positive, ambayo yanamsaidia mtu.
Ndio.
Sasa kuna wale wanagoma.
Ndio.
Conservative wale wanagoma kubadilika.
Sawa sawa.
Unaona, hiyo ni shida nyingine.
Sawa.
Lakini sababu ya tatu ni ile ya kuzama, hiyo ni kusema kutokufanya kazi na kuzama kwenye mitandao, kutokuwa na stamina ya kufanya.
Ndio. Sawa. Sawa.
Lakini la mwisho nitaka niseme,
Ndio.
lazima tuwe makini na issue inayoitwa marafiki.
Sawa sawa.
Kuna usemi unasema ukitaka kufahamu mtu tabia yake, angalia marafiki zake.
Ndio. Marafiki zake. Sawa.
Sasa tuna marafiki huko nje na nini, lakini mimi nisingependa sana
Ndio.
mtu akanibadilisha
Ndio.
kwa namna isivyo. Yaani mazingira yasikubadilishe kihivyo, wewe uyabadilishe mazingira.
Sawa sawa.
Ya, tuwe makini tunaposhirikiana na watu wa Ulaya na watu wengine na hivi, tusifikiri kila kitu ni cha kukopi na kupesti.
Taifa mbalimbali cha kukopi na kupesti tu.
Kwamba kwa sababu yeye amenyoa hivi na mimi ninyoe hivi, au amesuka rasta na mimi nisuke, sio lazima. Bado kuna vitu vizuri tulivyo navyo sisi pia ambavyo angalia Wamasai wamejitahidi sana kutokubadilika na watu wamewafurahia mpaka leo wanaingiza pesa.
Kwa hiyo mchungaji, katika swala hilo nimependa sana na kulifurahia sana. Kwa hiyo pia unataka kutuambia hata watumishi wanaotolewa kutoka mataifa mengine na kuja hapa, hao watu wanaowakaribisha unatakiwa waangalie hao watu wanaleta watumishi hata hapa hapa, lakini wajaribu kuangalia kwamba wanaleta watumishi wa aina gani.
Tuwe makini pia tunapowakaribisha. Kabisa. Na tusiangalie mbali tu, hata hapa hapa ndani ya nchi hii. Hata ndani ya nchi hii. Ndio, hata wahubiri pia walioko hata hapa hapa ndani, kwamba mtu inawezekana amepata matatizo fulani, yani ni mimba iliyotungwa nje ya kizazi,
Ndio. Ndio. Ndio.
hakuivishwa vizuri kwenye neno la Mungu. Yeye katoka hapa na kitu kimoja, kwa hiyo akienda kuhubiri na yani kila saa yeye alijeruhiwa na kitu fulani, ndio hicho anachosimamia kwenye maisha yake siku zote.
Akaenda tu.
Tuangalie tunawapa nani madhabahu pia, baada, kwa sababu inatakiwa injili ihubiriwe pande zote vizuri, iwe balanced.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Usiwe tu umesimama madhabahuni kila siku unashambulia mlevi tu, kana kwamba dhambi ni ulevi tu, au unasimamia tu uzinzi.
Kila siku hicho hicho tu. Sawa.
Au unasimamia tu sijui kitu gani.
Sawa sawa.
Hata chakula kuwa balance diet ni nani mbalimbali, si ndio? Kuna dhambi nyingi tu tuivishe.
Sawa sawa. Sawa. Ndugu mtazamaji, napenda kusema leo tumefikia mwisho wa kipindi chetu, lakini pia nipende kumshukuru Mchungaji Emmanuel Mnzava ambaye ni mlezi wa vijana.
Asante.
Tumeweza kupata mambo mbalimbali na naamini kabisa kutokana na mazungumzo tulioweza kufanya utakuwa umejifunza kitu, kijana wa leo na kijana wa kesho. Nisiwe na mengi ya kuzungumza sana, nasema asanteni na nashukuru sana mchungaji.
Asante sana. Asante.